Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo.
Haleluya.
Imempendeza Mungu injili Yesu Kristo abiria mahali hapa. Na kushukuru Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa.
Amina. Amina.
Nenda ukanene sana inavyopendeza kwa jina lake Yesu Kristo.
Amina.
Tumeomba tukiamini, amina. Yohana 10 mstari wake ni wa 9. Yohana 10 mstari wake ni wa 9. Yesu ananiambia, anakuambia, mimi ni milango. Mimi ni milango. Yeyote aingiaye zizini kupitia kwangu ataokoka.
Amina. Amina.
Yesu anasema yeye ndio mlango. Yeyote anaingia kwa zizi kupitia yeye, Yesu anasema ataokoka. Atakayeingia na kutoka naye atapata malisho. Yesu anasema yeye ndio mlango. Yesu anasema yeye ndio mlango.
Somo.
Na mtu yoyote ambaye anaingia kwa hili lango ambalo linaitwa Yesu Kristo, Yesu anasema ataokoka.
Ukwenda vipi?
Yesu anasema ataokoka. Yesu anaweka wazi yeye ni mlango. Hakuna mtume alisimama akasema yeye ni mlango. Kuanzia mwanzo wa kitabu cha Biblia mpaka katika vitabu vyote, hakuna mtume alisimama akasema yeye ndiyo mlango isipokuwa Yesu Kristo. Yesu anasema yeye ndiyo mlango. Yesu anasema yeye ndiyo mlango. Mahali popote unapoona mlango huwa kuna njia. Kwa nini watu wanaweka milango? Kwa nini watu wanaweka milango? Yesu ni mlango wa nini? Acha tuangalie Yohana. Yesu alimaanisha nini akisema yeye ni mlango? Yohana 4, Yohana 14:6. Yohana 14:6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba. Hii ndio maana ya mlango. Yesu anasema mtu hawezi kuja kwa Baba. Sorry. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu. Yesu akisema yeye ni mlango, Yesu akisema yeye ni mlango, anamaanisha yeye ni mlango wa kwenda kwa Baba. Yesu ni lango la kwenda kwa Baba. Yesu ni lango la kwenda kwa Baba. Mtu yoyote haendi kwa Baba isipokuwa kupitia kwa mlango ambaye ni Yesu Kristo. Yesu ni lango la kuingia mbinguni. Chunga sana. Yesu ni lango la kuingia mbinguni. Chunga sana. Kama uko kwa lango hilo, uko katika kozi ya kuingia jehanamu. Uko katika road ya kukupeleka hell. Yesu anasema yeye ndio njia ya kwenda kwa Baba. Yeye ndio lango. Uko kwa njia gani wewe? Wewe nani? Mitume wote walikubaliana na kitu kimoja kwamba Yesu ndo anarudi mara ya pili. Yesu ndo anarudi mara ya pili. Yesu anasema yeye ndio mlango. Chunga sana. Chunga sana. Kama uko kwa mlango ambao unaitwa Yesu Kristo, uko kwa mlango gani? Milango ni miwili. Kuna lango la kukuingiza jehanamu na kuna lango la kuingia paradiso. Lango la kuingia paradiso ni Yesu Kristo. Iko very clear, iko wazi. Uko kwa lango gani? We nani? Wewe. Wewe. Uko kwa lango gani? Lango la kuingia mbinguni ni Kristo Yesu. Lango la kuingia mbinguni ni Yesu Kristo. Ndio maana yeye alienda mbinguni. Yeye alienda mbinguni.
Na akakaa mkono wa kuume wa Mungu mpaka sasa, na watu wanamtongoja, wanamtazamia arudi mara ya pili. Yesu anasema yeye ndio lango. Hakuna mtume, hakuna nabii aliwahi kusimama akasema yeye ndio mlango wa kuingia paradiso isipokuwa Yesu Kristo. Isipokuwa Yesu Kristo. Kwa nini Yesu anasema hivi? Yesu ana ujasiri. Wataka kwenda peponi? Kama unataka kuingia jehanamu mimi itakuwa kelele kwako. Lakini kama unataka kutazamia kuingia paradiso, haya maneno yatakusaidia, litakusaidia hili neno. Waishi maisha gani wewe? Waishi maisha gani? Kama unaishi maisha ya kinafiki, kama unaishi maisha ya kinafiki, wewe ni mtoto wa Ibilisi na uko kwa hili lango. Wazinzi hawako kwa hili lango. Utajuaje uko kwa hili lango? Waishi maisha gani? Watukana, wazini, walala na bibi za wenyewe. Wewe si mwaminifu kwa ndoa yako. Wewe unatumia miraa, mugoka, unatumia pombe, hauko kwa lango la kukupeleka mbinguni wewe. Wewe ni mtu mwenye fitina, wewe ni mtu mwenye matusi. Mungu hakutukana, Musa hakutukana. Wewe unafundishwa na nani? Musa hakula jaba, Musa kuvuta bangi. Wewe unasema unamfuata Musa na unavuta sigara. Unamfuata Musa na unakula mogoka. Kama unakula mogoka na unaswali, ukiswali basi elekea Meru, maanake kibla yako iko Meru. Wacha unafiki. Geuka kwa njia mbaya. Ondoka kwa njia mbaya. Wewe unakesha na miraa, unakesha na mogoka. Alafu unasema unaswali, unaswali ukielekea wapi? Kibla yako iko wapi? Iko Meru. Wenzako wakienda kuzunguka, wenzako wakienda kuzunguka, wewe nenda Meru ukazunguke. Ondoka kwa unafiki. Ondoka kwa unafiki. Wewe ni mwaminifu kwa bibi yako? Wewe umeoa ama hujaolewa, lakini unashiriki tendo la ndoa? Kama umeoa unashiriki tendo la ndoa ndani ya ndoa ama nje ya ndoa? Ondoka kwa unafiki. Mungu hapendezwi na unafiki. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Labda mtumikie shetani, lakini kama unataka kumtumikia Mungu, lazima uje kwa lango ambalo linaitwa Yesu Kristo, na lazima utubu dhambi, uziwache. Mungu achanganye. Lazima utubu dhambi, umwamini Yesu Kristo. Hakuna shortcut. Hakuna njia ya mkato. Hakuna njia ya mkato. Paradiso unaijua kwa kitabu chako ni kitakatifu. Kitabu unachokitumia unakita kitakatifu. Na mbingu itakuwaje? Mbingu pia ni takatifu. Na unaishi maisha gani? Hii inashangaza we, nani? Sa Mungu akubariki. Inashangaza. Kitabu tunachokitumia tunaamini ni kitakatifu. Paradiso, pepo ambayo tunataka tuingie, tunaamini ni takatifu. Na wewe unaishi maisha gani? We, nani? Usiishi maisha show. Usiishi maisha show. Ishi maisha mbele za Mungu. Kitabu ni kitakatifu. Mitume ni watakatifu. Malaika ni watakatifu. Mungu ni mtakatifu. Manabii ni watakatifu. Waishi maisha gani wewe? Paradiso ni takatifu. Paradiso haingii walevi, haingii wazinzi, haingii washerati, haingii watu ambao wanashiriki tendo la ndoa katika jinsia moja, malezi na mashoga, haingii paradiso. Ya Mungu ana hasira zaidi. Mungu haipendi dhambi. Paradiso ni takatifu. Jiite mkutano, kuna kitu hujawahi kuelewa. Jiite mkutano kama Biblia naitumia. Biblia naitumia ni takatifu hii. Wewe unatumia kitabu gani? Unaamini ni kitakatifu? Je, unaishi maisha matakatifu? Je, unamwogopa Mungu? Umeajiriwa, uko mahali hapo umeajiriwa ama ni biashara yako? Uko na ufisadi? Uko mwaminifu kwa wale waliokuajiri? Wewe ni mfanyikazi ambaye ni mwaminifu kwa bosi wako, ama ukiuza unachukua pesa unaweka kwa mfuko wa nyuma? Alafu huku unasema umefunga, nashangaa. Huku unatumia kitabu kitakatifu, tunashangaa. Kuna kitu hujaelewa. Mungu ni msafi na ni mtakatifu. Na wale ambao watamwona Mungu peke yake ni lazima mioyo yao iwe ni misafi na ni mitakatifu, na mienendo yao ni misafi na mitakatifu. Hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Namfuata Wamfuata Musa, Musa alishika sheria za Mungu. Musa alipewa amri 10 za Mungu na alizifata. Wamfuata Musa na ufuate amri 10, inamaanisha kuna kitu hujaelewa. Musa hakuzini, maandiko anasema usizini. Uko unazini na unasema unamfuata Musa, umepoteza. Unapotea wewe. Maandiko anasema usiibe. Amri za Mungu inasema usiibe. Musa hakuiba, wewe unaiba. Hizi amri hazitapitwa na wakati. Maandiko anasema usiwe na amri za Mungu inasema usiwe na miungu mengine. Je, uko na miungu mengine? Ya Mungu anataka wachane nao. Miungu mengine ni waganga. Miungu mengine ni kwa imani kwa waganga ama chochote kile ambacho umekipatia kipaumbele. Pesa ni mungu mwingine kwa watu wengine. Pesa ni mungu kwako. Unaipenda pesa zaidi ya muumba wako. Unapenda pesa kiasi ya kwamba wewe nani wewe? Unapenda pesa kiasi ya kwamba huwezi funga biashara yako ukaenda alafu katana na muumba wako. Mungu anakuwa pesa na pesa anakuwa muumba wako. Hiyo ni idolatry, idolatry, idolatry. Mungu hakai na watu ambao wanaabudu miungu mingine. Kama unamfuata Musa mpaka ukae chini ujiulize Musa aliishi vipi kwanza. Na wewe unaishi vipi? Unaamini kitabu chako unakitumia ni kitakatifu? Kaa chini jiulize maswali. Mbingu ni takatifu, je, unaishi maisha gani? Mungu anasema kwa Warumi 2 mstari wake ni wa 6, atamlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Atamlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Waishi vipi? Wewe yule unasema mogokaa kidogo, changaa kidogo, mwanamke kidogo. Ah, shetani anakudanganya. Hakuna mtume aliishi maisha hayo. Wewe unafanana na nani? Unafanana na nani wewe? Mungu anataka ugeuke. Ugeuke. Haina haja uende kanisani na bado unaendelea kuishi maisha machafu. Haina haja, kwa sababu kuna kitu inafaa uelewe. Wale ambao wanaenda kanisani wanaenda kwa sababu ni wagonjwa wa dhambi, waende warekebishwe. Unapoenda kwa ibada ni urekebishike, lakini kama unaenda kwa ibada na bado umeshikilia maovu, ina maana hujaelewa maana ya ibada. Hujaelewa maana ya ibada. Watu baa walewe, watu baa walewe, makahaba waingie baa, wale wavute bangi, wavute sigara, alafu wewe utoke kwa nyumba ya ibada, alafu unaenda kutumia hivyo hivyo. Kuna tofauti gani? Si uende baa tu. Wewe nani? Wewe una tofauti gani? Nenda ibada ukiwa mgonjwa kweli, mgonjwa wa dhambi, ziende zikatolewe, ziende zikahamishwe, zikahukumiwe, zikaoshwe na damu ya Yesu Kristo. Alafu uishi maisha masafi. Ukienda hospitali wewe unaenda na lengo moja. Ukiwa mgonjwa ukienda hospitali unataka kwenda kupona. Ukienda hospitali wewe unaenda kupona. Na ukienda kwa nyumba ya ibada, ukienda kanisani inafaa uende kupona ugonjwa wa dhambi. Lakini kwa kanisani na kuendelea na maisha ya dhambi ni dhihaka mbele za Mungu. Mungu apendezi. Yesu anasema yeye ndio mlango. Yesu ndio lango. Mwanamke ambaye si mwaminifu kwa mume wake ni kitu kichafu na kisharati mbele za Mungu. Na paradiso hakuna malaika atakuwa tayari kukustiri. Wewe ukifa ni jehanamu. Mwanaume ambaye si mwaminifu kwa ndoa yake, mwanaume ambaye si mwaminifu kwa ndoa yake mbele za Mungu ni mtu mchafu. Utavaa nguo safi, utavaa kanzu safi, mimi nitavaa tai safi, wewe utavaa buibui safi, mwingine atafunga tai safi. Lakini kama wewe si mwaminifu kwa mume wako, wewe si mwaminifu kwa mke wako, wewe ni kitu kichafu. Wewe ni kitu kichafu. Utakuwa msafi nje, lakini moyo mchafu. Nje unaonekana kama malaika, nje unaonekana kama malaika, lakini moyo ni wa ibilisi. Moyo ni wa ibilisi. Nje unaonekana kama peponi. Umesikia hiyo? Sawa. Nje unaonekana kama peponi, lakini ndani ya moyo ni jehanamu inateketea. Mungu anataka watu tuishi maisha kinafiki. Geuka kwa njia mbaya, tubu dhambi zako. Tubu dhambi zako.
Kuna siku inakuja watu watalia. Vita vinaendelea. Vita sasa hivi vinaendelea. Yesu katika unabii alisema kutakuwa na vita katika siku za mwisho. Mitume walitabiri kwamba siku za mwisho kutakuwa na vita. Watu watajipenda, maovu yatazidi. Leo maovu yanaendelea kwa mitandao, kuna mapornografia, watu wataki kuoa, malesbian na mashoga wanataka haki zao. Mwanaume anataka haki aolewe na mume mwingine, na wako kwa uwanja wanatetea hiyo katiba. Maandiko alisema kutakuwa na maovu. Maovu ni hayo tunayaona, vita ni hivyo tunavyoviona.
Hebu mwambie aulizie, naona ni hapo.
Uwizi utakuwa siku za mwisho, tunaona uwizi. Maovu yanaendelea kila kukicha, maovu yanaendelea. Wanawake wanavunja ndoa zao, wanalala na malaya kutoka Russia. Maisha yanaendelea hivyo, maovu, maovu, maovu yanaendelea. Hakuna kitu kichafu, hakuna kitu kichafu kitaingia paradiso. Musa alitoa mwana kondoo. Musa alimtoa mwana kondoo. Musa ili dhambi zake zisafishwe, Waisraeli ili dhambi zao zisafishwe, walikuwa wanatoa mwana kondoo. Abrahamu alitolewa mwana kondoo na Mungu. Abrahamu alitolewa mwana kondoo na Mungu. Abrahamu alitolewa mwana kondoo na Mungu. Musa alitoa mwana kondoo. Haruni alitoa mwana kondoo. Daudi alitoa mwana kondoo. Sulemani alitoa mwana kondoo. Mitume wote walitoa mwana kondoo dhambi zao zisafishwe. Katika kitabu cha Injili, katika kitabu cha Injili 1:29, Yohana 1:29, kitabu cha Injili Yohana 1:29. Yeah. Siku ya pili yake, siku ya pili yake Yohana alimwona Yesu akimjia. Yohana alimwona Yesu akimjia. Yohana akasema tazama. Yohana akasema tazama mwana-kondoo wa Mungu. Yohana akasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi, aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu anaitwa mwana-kondoo wa Mungu. Yesu anaitwa mwana-kondoo wa Mungu. Kwa nini? Kwa Agano la Kale ilikuwa lazima utoe mwana-kondoo ndio dhambi zako zioshwe na zisafishwe. Kwa Agano Jipya Mungu anamtoa Yesu Kristo. Yesu alikuja kama kondoo, Yohana 1:29. Yohana anapomwona Yesu Kristo, Yohana anakuambia mtazame mwana-kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu. Usisahau tumesoma vitabu viwili huko nyuma. Yesu anasema yeye ni lango. Yesu anasisitiza akisema hakuna mtu atakayekuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwake. Yeye ndio njia ya kwenda kwa Baba. Yesu ndio kondoo pia. Yesu alitolewa ili dhambi zangu na zako ziwekwe kwake, zihukumiwe, zioshwe na damu yake. Kwa nini Yesu anaitwa kondoo? Musa alitoa kondoo. Kwa nini Musa alitoa kondoo? Dhambi za wana wa Israeli zisafishwe. Mungu akimtoa Yesu amtoi kwa kabila 12 tu peke yake. Amtoi kwa kabila 12 peke yake. Yohana 1:29. Siku ya pili yake Yohana mwana Yesu akimjia akasema, Yohana na mwana Yesu akimjia akasema, tazama. Mwanadamu anaambiwa tazama mwana kondoo wa Mungu. Yesu anaitwa mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Hauingii mbinguni ukiwa na dhambi. Ndio maana Yesu anaitwa mwana kondoo. Uweke imani kwamba Mungu alimtoa mwana kondoo aitwaye Yesu Kristo. Dhambi yako na yangu ikaekwa kwa mwana kondoo, ikaosha, ikahukumiwa. Ugeuke kwa njia mbaya, nigeuke kwa njia mbaya, nianze maisha masafi. Ugeuke kwa njia mbaya, uanze maisha masafi, maisha ya kumwogopa Mungu na si maisha ya kumwogopa pasta.
Mungu anataka uokoke kwanza. Aya.